So tukifika finance bill, nikamwambia rais, hii finance bill watu wamekataa.
Lakini mheshimiwa, kuna tetesi zinasemekana kwamba wewe ulikuwa unapangia kuondoa kwa sababu unaona hao wajumbe umesema kama kina Sudi wanasema ulikuwa unapangia rais kumwondoa.
Si ungoje nikueleze, si ungoje nikueleze. Si ungoje nikueleze. Sasa si lazima ungoje nikueleze. Umeniuliza swali. Nimekwambia ni story mrefu. Lazima unipatie muda nikueleze.
Okay.
Tumefika finance bill. Nimemwambia hii finance bill rais watu wamekataa. Amesema hapana, lazima tufanye. Mimi ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Mwambie hata kama wewe ndiye rais, si unaongoza watu. Kama wenye kuongozwa hawataki, tusilazimishe. Sema hapana, iendelee. Nikamwambia si mzuri. Kelele imeanza ya Gen Z. Nimemwambia hii watoto watatuletea shida. Sema hapana, wakwende. Kutoka hapo watoto wameanza kutekwa nyara, wameanza kuuawa. Mimi nimemkataza, nimemwambia rais, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, wewe ni Mkristo. Hii maneno ya kuua watoto na kuwateka nyara, hii damu ya hii watoto rais itakuja kutuhangaisha na itakuja kusambaratisha serikali yetu. Tafadhali usikubali damu ya watoto ikuwe kwa mkono yako. Ah, hapana bana, mimi nitafanya vile mimi nataka. So sasa uhusiano wetu ikaanza kuharibika kwa sababu mimi namwambia ukweli. Sasa hao wanasema ati walisema nilitaka kupindua serikali. Serikali ya Kenya sio serikali ya karatasi ati inaweza pinduliwa tu namna hii. Walipoamua mimi naongea ukweli na rais hataki ukweli, wakaamua kunifukuza. Kikwetu kuna msemo unasema fisi ikitaka kukula mtoto wake inasema ananuka kama mbuzi. So hawa wabunge ya kina Sudi wakaanza kuzunguka wakiulizwa na Wakalenjin, kwa nini mnapiga huyu Riggy G, kwa nini mnataka kumtoa? Bwana anataka kupindua rais. Mimi nakuuliza, mapinduzi ya serikali iko katika sheria ya Kenya inaitwa treason. Kama nilitaka kupindua serikali ya William Ruto, ningeshikwa nipelekwe kotini, sasa ningekuwa jela. Hakuna mtu alinishika, hakuna mtu alinihoji kwa sababu ilikuwa ni maneno ya uongo. Walikuwa wameamua ya kwamba hawataki mimi kwa sababu mimi namwambia rais ukweli. Nilimwambia hii mabruka umelete State House ya kina Sudi, rais mtu ya standard 2 anafanya nini Ikulu? Huyu Faruku mtu ya standard 6 anafanya nini Ikulu? Huyu Murkomen ni mtoto mdogo, unampatia kazi kubwa na anaharibu. Sisi tumekuwa na mawaziri ya Kalenjin, Nicholas Biwott, Henry Kosgei, John Cheruiyot, Sabu nani, watu ya heshima. Nikamuuliza, si utafute watu wamekomaa wakusaidie. So hii vijana wanamharibu.
Niruhusu nikukatishe kidogo, Excellency.
Yes.
Umeongelea mambo ya Gen Zs, mambo ya finance bill. Kuna uonefu kwamba vile mambo ya finance bill ilikuwa ikiendelea, mambo ya Gen Zs, ulikuwa kule Mombasa na after president kuissue statement pia na ukajitokeza, ambao ilileta taswishi kwamba hao ma-Gen Zs mwenye alipanga, mwenye alikuwa na fadhili ni wewe, kwa sababu vile ulijitokeza pale watu wanaona kwamba ulikuwa na hasira kwa sababu kile ambao ulikuwa unaipangia haikuwezekana.
Hapana, hapana, hiyo si ukweli. Mimi ni mzazi na mimi ni Mkristo. Mimi nilikataa kubeba damu ya watoto na ikanibidi mimi nijitoe kwa ile maneno rais ambaye anafanya. Kwa sababu mimi ni mzazi, mimi niko na vijana wawili, mimi ni Mkristo, mimi ni mtu ambaye naheshimu maisha ya binadamu mwenzangu. Siku rais aliita mkutano, hakuniita, akasema ya kwamba hao watoto they are criminals na ya kwamba ni treasonous. Mimi sikukubaliana na yeye na nikamwambia, nikampigia simu, nikamwambia rais, sikubaliani na hiyo maneno.
Wasire tu tujitokeze kabla after president kuongea.
Kabla sijajitokeza akasema itakaa namna hiyo. Mimi
Lakini wasire tu after your boss kuongea unakuja kuongea. How is the protocol?
si ndio? Si, hakuna sasa maneno ya mauaji haina protocol. Kama tunafanya kazi ya serikali vile inatakikana na tufuate katiba. Katiba ya Kenya haitaki uteke mtu nyara. Katiba ya Kenya haitaki mtu auawe. Kama ingekuwa ni kazi ya serikali ningefuata protocol. Tukichaguliwa hakuna pahali tulichaguliwa kuua watoto. Katiba ya Kenya haikubali wewe kuua watoto. So rais na Kindiki walipoamua watoto wauawe, mimi nikajitoa kwa sababu mimi niko ndani ya serikali na watu walikuwa nafikiria labda mimi pia niko kwa hiyo maneno. Mimi nikaita press conference nikasema hii maneno ya kuteka watoto nyara na kuua watoto, mimi Rigathi Gachagua ni mzazi, hao watoto ni watoto wangu, wasikizwe kwa sababu kuna jambo wanasema. Na kwa hivyo mimi nilichukua msimamo kwa sababu lazima ningejitoa kwa ile dhambi. Mimi singetaka nibebe damu ya Gen Z. Na hiyo damu ya Gen Z mpaka wa leo ndio nasumbua hii serikali ya William Ruto.
Hii matatizo yote wako nayo ni hii damu ya vijana ya Gen Z.
Wacha naomba kukukatiza kidogo, Mheshimiwa Rigathi. Nakumbuka wakati fulani ukiwa katika this administration ya William Ruto, you said that you cannot go to the streets and expect police to come and kiss you. Those are your words. And then baadaye ukakuja ukabadilisha tone. Mheshimiwa Rigathi, umekuwa very vocal and a critic of this administration ukiwa nje sasa. Is there an incident mahali ulikosoa serikali ukiwa ndani?
Siku nimeita press conference nikasema hii mauaji ya watoto nimekataa na ni mbaya. Nilikuwa deputy president, sikuwa nje. Nilipinga William Ruto na serikali nikiwa ndani. Ya finance bill nilipinga kwa cabinet nikiwa peke yangu. Unasikia? Nilipinga nikiwa peke yangu. Mambo ya kuua watoto wa Gen Z nilipinga kwa National Security Council nikiwa ndani. Mambo ya kubomolea watu manyumba na kufukuza watu katika Wakulima Market nilipinga nikiwa naibu wa rais. Mimi sijapinga kwa sababu niko nje, nilianza kupinga nikiwa ndani, na inatakikana namna hiyo. Katiba ya 2010 ilitaka deputy president achaguliwe ndio akuwe na sauti. Na kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa, mimi sio mtu ya kupewa kazi kama huyu amepea, huyu hawezi ongea kitu, huyu ni kupewa, amepewa kazi, huyu ni mfanyikazi. Weka a situation where president and deputy wanaweza kosoana ndio nchi ikae mzuri. Kwa hivyo mimi sijapinga ati kwa sababu nimetoka nje, mimi nilipinga nikiwa ndani, na ndio alinitoa kwa sababu hakutaka nipinge nikiwa ndani. Sasa amenitoa nipinge nikiwa nje, mimi naendelea kupinga nikiwa nje.
Kuongezea tu, one of the clauses ile ulitolewa in impeachment is because of the shares factor, ile ya ukabila. Na juzi tu wakati wa placement ya wanafunzi wa grade 10, on record ukasema ya kwamba shule kama Mang'u na shule kama Alliance, watoto kutoka Mount Kenya hawajapewa nafasi in these schools. Ukasema kwa nini watoto wengine wenye wazazi wao hawakujenga hizi shule waletwe hapa? Where do we place merit versus the tribal advantages that ukiwa kiongozi unafaa kuipa community ya kwako? Ya pili, wakati umejitoa, moja ya mwisho, moja ya mwisho,
Kwanza si maswali imekuwa mingi sana, nijibu ya kwanza. Nitasahau, unajua mimi ni mzee kidogo. Acha nikujibu ya kwanza.
nitakuuliza basi ya mwisho.
Acha nikujibu ya kwanza. Mambo ya shares haihusu ukabila. Mambo ya shares ilikuwa ni maagano ya serikali ya William Ruto na sisi. Aliandika agreement na watu ya magharibi, Wetangula na Musalia, ile shares yao 30%. Aliandika maagano na Amason Kingi, ile watu ya pwani watapata. Mimi sikuandikania na yeye, tuliagana kiungwana ile ambayo watu ya mlima watapata. Hii maneno ya shares ni huzuni kubwa sana ya kwamba wabunge wa Kalenjin walinitoa kwa kazi ati mimi niko nimeongea mambo ya shares. Nikiongea mambo ya shares nilikuwa Kapsabet. Nikiongea mara ya pili nilikuwa Kericho. Nilikuwa natetea Wakalenjin wapate haki yao kwa sababu walikuwa wapati. Mimi niliambia William Ruto siku ameanza kuleta ya kina Raila, nikaanza kuona ametoa maendeleo kwa Rift Valley, ametoa mlimani, ameanza kupeleka kwa Raila. Nikasema ni sawa, lakini nikamuuliza rais, hawa watu ya Rift Valley walivumilia wewe mwaka 5 ukitafuta kura mlimani for 5 years, huku kanyanga kwa Kalenjin, wakakuvumilia, wamekuchagua, umekuwa rais, uliwaahidi mambo mingi. Mimi mwenyewe ndio nilifanya Economic Forum Kabarnet, ndio nilifanya Economic Forum Iten, nilifanya Economic Forum Eldoret, nilifanya Kericho, nilifanya Bomet. Nikamwambia kuna mambo tuliahidi Wakalenjin. Mimi nimeona wewe umeanza kuwaondokea, umeanza kuondokea mlima, umeanza kwenda Luo Nation kwa Raila, ukitaka kufurahisha Raila. Nikamwambia hii watu wapate shares yao. Mimi sikuongea nikiwa mlimani, sio watu ya mlima nilikuwa natetea, mimi nilikuwa natetea the Kalenjin Nation. Ndio nilishangaa sana wabunge ya Kipsigis na Nandi ati wananifukuza ati niongea mambo ya shares, na ile nilikuwa nasema hao watu wapate haki yao. Kama siku alilete Raila akaenda Kipsigis, walikuwa na mawaziri wawili, Florence Bore na Davis Chirchir. Florence Bore anatoka Kericho, hiyo kiti akachukua akapatia Raila. Nikamuuliza rais, Hii watu ya Kericho tangu independence hawajakosa waziri. Hata Uhuru Kenyatta alipatia hao Charles Keter. Mbona share ya watu ya Kericho unachukua unapatia Raila? Na mimi rais, kwa sababu nilipigiwa kura na wewe na hawa Kalenjin, na wewe nimeona umewacha, umeanza kufikiria mambo ya Raila na watu ya ODM. Hii Wakalenjin wanatetewa na nani? Nikamwambia ni makosa kutoa kiti ya waziri Kericho upatie watu ya Raila ambayo hawakupigia kura. Akasema hapana, mimi naangalia Kenya yote. Nikamwambia angalia Kenya yote, lakini unikubalie mimi nikuwe mtetezi ya watu ya mlima na watu ya Kalenjin ambayo walichagua sisi. Na rais alipoteza kura Northeastern, walimkataa wakapigia Raila. Alipoteza kura Coast, wakapigia Raila. Alipoteza Nyanza, wakapigia Raila. Alipoteza Nairobi, wakapigia Raila. Rais alipitishwa na kura ya mlima na ya Wakalenjin. Sasa nikamuuliza rais, kama tumesahau hii Wakalenjin walikuvumilia mwaka 5, wewe umechukua kila kitu unapeleka Nyanza, hutembelei watu. Ukija Kericho, ukija Bomet, unakuja kanisa interdenominational. Bora ukuji kufungua project Bomet, bora ukuji Kericho, bora uende Nandi. Mimi nilimuuliza nikamwambia, mimi unikubalie, hao Wakalenjin walinipigia kura, hao watu ya mlima walinipigia kura. Wewe vile sasa umeamua ufanyie kila mtu sawa, na mimi sikatai, lakini unikubalie mimi nikuwe mtetezi